Kata ya Mwamkulu. Kwa hiyo tukiwa serious na maisha yetu, tunapotetea mambo mbalimbali ya ugumu wa maisha, barabara hazipitiki. Juzi hapa hizi barabara zilikuwa hazipitiki, ukitoka mjini kwenda mpaka Ikola, hii barabara yenu hii ilikuwa haipitiki, madaraja yamekatika. Ati mna mbunge ni mwenyekiti wa miundombinu. Ni miundombinu gani? Ya usiku au ya mchana? Ya usiku. Hapo sawa, labda kuna barabara nyingine zitatengenezwa usiku. Tunapotetea hospitalini hakuna dawa. Leo naambiwa vituo vya hapa, vituo vya afya katika eneo lenu hili ni duni, hakuna huduma za kueleweka, kina mama wanakufa katika kata yenu hii. Kuna hizi naita sijui ni maduka ya madawa, sijui ni dispensary bubu, watu wanakufa, mnapoteza watoto, mnapoteza kina mama wajawazito, wanakufa watu, sio kwa sababu Mungu amependa, ni kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuwekeza kwenye afya ambayo sisi tunalipa kodi. Ya serikali yote duniani ni kukusanya kodi na kuhakikisha inatatua mambo yote na changamoto zote katika eneo lake katika nchi hii. Sasa kwa sababu wanakula fedha zetu, tunaishi katika mazingira magumu, maisha magumu, watu wanaondolewa kwenye maeneo kwa ukiukwaji wa sheria. Tutahamasisha watu wasiondoke, na mgambo akienda kufanya operation, askari wa wanyamapori akienda kufanya operation, tutahamasisha wananchi wasiondoke, wajitetee. Sasa watajitetea namna gani? Tutawapa utaratibu. Katibu wangu wa mkoa amesema hapa, chama tuna utaratibu, na tangu jana niko hapa kwa kuhakikisha watu wasipoteze haki zao. Na katika maeneo yote, hili jimbo lina migogoro mingi ya watu wachache ambao wamekuja hapa wanapora maeneo. Hawa wafugaji na wakulima ambao tuliwakaribisha hapa, tulihitaji waje kufuga ili tupate pesa, halmashauri zikusanye kodi kupitia mifugo, kupitia mazao. Leo unapoondoa watu na kuwafilisi na kula pesa zao na kupiga faini ya kuandamana, kwa sababu hii serikali ya Samia Suluhu Hassan imeshindwa kuangalia uchungu na maisha ya Watanzania. Mko tayari kuandamana? Mtaniunga mkono? Maana mimi nikikomaa mbele nakomaa kweli. Mimi nikutana na mtendaji tu mjinga mjinga mdogo, namtandika tu mimi mwili unaona ni wananiu. Sina wena ya kuandamana kwa sababu hii serikali ya Samia Suluhu Hassan imeshindwa kuangalia uchungu na maisha ya Watanzania. Mko tayari kuandamana? Mtaniunga mkono? Maana mimi nikikomaa mbele nakomaa kweli. Mimi nikutana na mtendaji tu mjinga mjinga mdogo, namtandika tu mimi mwili unaona ni wananiu. Sina wena.
Maana kuna vitu vingi ambavyo serikali haitaki kuwafanyia wananchi. Sasa sisi kama wenezi, kazi yetu sisi tunaeneza sera za chama na kueneza na kuangalia mapungufu ni wapi yapo. Ukiangalia kwa mfano manispaa yetu ya Mpanda, wanasema ni manispaa ambayo inamiliki kata 15. Ndani ya hizi kata 15 kuna kata ambazo zina wakulima na kuna kata ambazo zina wafugaji, zote ni manispaa. Sasa wanaweka sheria kwamba hutakiwi kupanda vitu virefu ndani ya manispaa. Moja kwa moja mtu yuko Misunkumilo analima mahindi, wanakwenda kufyeka mahindi ya mtu wa Mpanda hoteli, wanayafyeka. Misunkumilo ambao kinachotenganisha ni mto, hawayafyeki. Kwa hiyo moja kwa moja serikali ya Chama cha Mapinduzi imechoka. Sasa tunataka tutumie nguvu ya umma kama sera yetu na falsafa yetu Chadema, nguvu ya umma iamue na ijue kwamba sasa tunataka tuwaondoe hawa CCM madarakani kwa kupitia demokrasia. Asante.
Sio ya mwenyekiti peke yake. Hatuwezi kumwachia mzigo mwenyekiti, lazima tudili naye, tushughulike naye bega kwa bega. Hiyo tarehe 22 inapoanza, na sisi lazima makatibu tuhakikishe kwamba tumeshatoa hamasa ya kutosha kwenye wilaya zetu pamoja na majimbo, ambao tutashusha kwenye kata. Kwa kata kuna makatibu watashusha kwenye chama, kwenye matawi kuna makatibu watashusha kwenye chama, pamoja na misingi yetu, kwa sababu kwenye misingi ndo kwenye watu, watu wako kwenye misingi, huku juu ni viongozi. Kwa hiyo mimi niwapongeze, sisi makatibu tumelichukua hili kwa sababu limetoka kwenye mamlaka ya juu toka taifa, kanda, hatimaye leo mkoa umetoa tamko kuhusu maandamano tarehe 22. Nawakaribisha sana Watanzania, kwa pamoja tuungane kwa ajili ya maandamano. Asante.
Kwa maana ngazi ya wilaya, pia ngazi ya jimbo, imekwenda mpaka ngazi ya kata mpaka misingi. Rai yetu tunategemea kama mkoa kwamba mambo hayo yanakwenda kutekelezeka kwa kasi ya haraka, kutokana lazima, kwa sababu lazima tuende na wakati. Kwa hiyo kwa mjibu huo, mimi niwaombe tu tujitahidi sana kuyazingatia yale maelekezo ambayo tumeagiza kama mkoa na yale ambayo pengine tutaendelea kuyapokea aidha kwa udharura au kwa ndani ya ratiba kadri chama kinavyotutaka.